Turudi kwenye bongo language. Kwa hiyo wakati huu nitamleta hapa kaimu mkurugenzi wa idara ya elimu Dr. Agustino Dedu aweze kutoa taarifa rasmi ya kiwanda. Kwenye mpango mkakati tulisema jambo hili la kuanzisha kiwanda cha uchapishaji tunalipa idara ya elimu. Jamani, Bwana asifiwe. Idara ya elimu wao ndio waliopewa jukumu hilo, na nashukuru marehemu Mkoba kabla ya kuondoka na timu yake walianza kuweka mchakato na kuweka mpango, na ameondoka, timu iliyo kaimu nafasi ile ikaendeleza, na sasa Mungu ametenda, tunacho kiwanda. Maelezo yake hayatazidi dakika 6. Baada ya maelezo yake, wajumbe wote wa halmashauri kuu na wakurugenzi wakuu wa idara tutakwenda kule kwenye ofisi ya mkuu wa chuo. Kiwanda kiko kwenye jengo mojawapo eneo hilo la ofisi. Kwa hiyo tutaambatana na mimi kwenda kule, tutakwenda tutaweka wakfu kwa ajili ya wajumbe wote hawa, maana ile kiwandani pale hawawezi kuingia wote hawa, nafasi haitaruhusu. Jina la Bwana libarikiwe. Ninyi mtawakilisha wale, tutakwenda kuweka wakfu, na baada ya kwenda kuweka wakfu tutakwenda kwenye maakuli au kwenye chakula. Karibu sana Dr. Agustino Dedu, ili uweze na timu yote ya elimu muweze kutoa taarifa ya kazi hii. Karibu sana.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusalimiane kwa salamu ile yetu ya taifa letu, ya kanisa letu. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana na kwa pamoja tutatenda makuu. Asanteni sana, naomba tukae. Mpendwa Askofu Mkuu, kabla sijaleta taarifa fupi ya uzinduzi wa kiwanda chetu cha Revival Publishing House, mbele yenu naomba nitambulishe kamati ambayo tumekuwa tukifanya kazi pamoja nayo baada ya ndugu yetu mpendwa wetu Jonas Mkoba kwenda mbinguni kwa Baba. Ninaye katibu wa idara Dr. Immaculata Negula, naomba punge mkono. Asante sana. Tunaye mhazini wetu Hape Majunga, punge mkono. Tunaye meneja miradi mama yetu Mtiga, naomba punge mkono. Hii ndio timu ambayo imehusika na mchakato mzima huu wa kuanzishwa kwa kiwanda chetu. Baada ya kusema hayo, nitaomba waendelee kusimama hapo, na hii ndio sare yetu ya leo ya uzinduzi wa kiwanda chetu cha Revival Publishing House. Mpendwa Askofu Mkuu, mpendwa Makamu Askofu Mkuu, mpendwa Katibu Mkuu, mpendwa mtunza hazina mkuu, wapendwa wajumbe wa halmashauri kuu mliopo, wapendwa wajumbe wengine wote wa baraza hili maalum la uangalizi, naomba niwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwanza naomba nianze kwa kumshukuru Mungu sana kwa siku hii maalum ya kipekee sana kwa kanisa letu zima la TAG. Pili ni kushukuru wewe Askofu Mkuu pamoja na kamati yako ya utendaji kwa ukaribu wenu na idara hii ya elimu katika utekelezaji wa majukumu yake ya kila siku, kutushauri, kututia moyo na kutupa maelekezo ya utendaji wa majukumu yetu na hatimaye kufikia hii siku hii ya leo. Kwa kuzaliwa kwa kiwanda cha uchapishaji kitakachozinduliwa leo. Ni utekelezaji wa lengo mkakati wa TAG E5. Kituo cha uchapaji cha idara ya elimu kimeanzishwa na kinafanya kazi. Ili kutimiza lengo hili, idara ilijiwekea kutekeleza na kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kufanya utafiti kutoka wa kitaalamu kwa ajili ya uanzishwaji wa kupata ushauri kutoka kwa wataalamu juu ya habari ya uanzishwaji wa kiwanda hiki. Pili, kuangalia eneo la kuanzia kuweka kiwanda hiki. Tatu, kuagiza mashine kwa maana ya mitambo ya uchapishaji. Na tano, kuanzisha kwa kiwanda chenyewe. Utekelezaji wake ni kama ifuatavyo. Kwanza ilikuwa ni kutafuta ushauri wa kitaalamu kutoka kwa wenzetu ambao wametutangulia. Idara ilifuata ushauri, ilitafuta ushauri wa wataalamu wa uchapishaji kwa kutembelea viwanda viwili ambavyo ni bobevu katika fani hii ya uchapishaji, na viwanda hivyo ni hivi vifuatavyo: kiwanda cha kuchapisha cha taifa kinachoitwa KIUTA, kiwanda kingine cha taasisi ya elimu TETI. Na utafiti huu ilikuwa mwaka jana, ndio ilikuwa lengo letu kwamba kwa mwaka 2020 tufanye hiyo kazi. Kwa hiyo 2020 22 ilitumika kwa ajili ya utafiti huu ulioongozwa na marehemu Mchungaji Jonas Mkoba aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya elimu wakati huo. Baada ya utafiti kukamilika, idara iliandaa andiko la mradi ambalo liliwasilishwa kwa makao makuu, kwa maana kamati kuu ya utendaji, na kupata kibali chake Disemba 2022. Jambo la pili, kuagiza mashine kwa maana mitambo ya uchapishaji. Mashine za kuchapisha kiwanda ziliagizwa mwaka huu Mei 2023, na mashine hizo ni kama zifuatazo. Mashine ya kwanza ni ile printing mashine au mashine ya kuchapisha ambayo tuliagiza kwa milioni 55. Mashine nyingine ni perfect binder ambayo tuliagiza kwa shilingi milioni 8. Mashine nyingine ni stitching kwa milioni 2,500,000. Mashine nyingine ni lamination kwa milioni 3,500,000. Nyingine ni kompyuta pamoja na skrini zake mbili kwa milioni 3,500,000. Mashine nyingine ndogo ya cutting ya kukatia, kuweka sawa vile vitabu au machapisho yanayochapishwa. Jumla iligharimu milioni 80. Katika awamu hii ya kwanza kuna mashine nyingine mbili ambazo ziko njiani, askofu, ambazo zinagharimu milioni 61. Mashine ndogo ya uchapishaji ambayo itagharimu milioni 30 na mashine nyingine ya kukatia itagharimu milioni 25. Kwa hiyo mashine hizi zinakusudiwa mwishoni mwa mwezi huu kuwa zimekamilika, zimefika tayari, bado ziko njiani, ziliagizwa. Jambo la tatu ni kutafuta eneo la kuanzisha kiwanda hiki. Eneo la muda tumelipata la kuanzisha kiwanda hiki katika majengo, ile jengo la ghorofa lililo chini ya maktaba hapa CBC, ndipo ambapo tumefunga mitambo yetu hii ya awamu ya kwanza. Labda niseme kabla hapo, katika utafiti wetu uko katika awamu tatu. Hii ni phase 1. Mashine hizi ambazo tumeziagiza ni phase 1 ambazo ni digital. Phase 2 tuna mashine ambazo tunazokusudia kuagiza zinaitwa offset, zile ambazo ni manual zinazotumia plate kwa ajili ya printing. Hizi zinatumia ni digital. Wewe ukiweka, ukishatengeneza kitabu chako una i-command ina print. Kwa hizo ni phase 1. Kwa hiyo tunachokwenda ni stage kwa stage. Jambo jingine ambalo tumelifanya kwa ajili ya uanzishaji kiwanda hiki ni kwa ajili wataalamu. Tunamshukuru Mungu tumepata wataalamu wawili ambao wamepewa maelekezo pamoja na wale ambao maagent waliotuletea mashine kwa ajili ya kazi hiyo ya uchapishaji, na tayari wako kazini na wameshaanza kazi. Kiwanda kuzinduliwa, kiwanda kuanzishwa. Kiwanda kimeanza kazi kwa uchapishaji wa vitabu vyetu vya kiada katika vyuo vyetu vya Biblia pamoja na jarida letu la idara awamu ya pili. Na wajumbe wale ambao watakao kuwepo pale watapewa ofa ya bure kupewa jarida lile toleo la pili. Lengo la kuanzisha kwa kiwanda hiki, mpendwa Askofu Mkuu pamoja na wajumbe wa mkutano huu, kwanza ni kutekeleza lengo la kanisa la nchi kuwa na kiwanda cha uchapishaji. Maana yake ni kutekeleza mpango mkakati wa awamu ya pili ulioagiza kwamba katika kipindi cha miaka 13 kiwanda chetu tayari kiwe kimeshaanza, na tunamshukuru Mungu kwamba katika kota ya kwanza ya mpango mkakati tayari tumeshafaulu kabla hatujamaliza ile awamu ya mpango wetu mkakati. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutakapomaliza awamu ya mpango mkakati huu, maana yake phase 2 na phase 3 tutakuwa tumeshakamilisha ya kuwa na dude la kiwanda cha TAG. Awamu ya pili, lengo la pili ni kutoa huduma bora ya uchapishaji ndani ya kanisa la TAG ili kukidhi hitaji kubwa la machapisho ambayo yanatokana na ukuaji wa kanisa na taasisi zetu ndani ya kanisa. Kuna machapisho mengi ambayo tumekuwa tukichapisha nje na nyaraka nyingine ambazo kwa kweli ni za siri, ambazo kwa kweli tungetamani ziwe confidential. Kwa hiyo kiwanda hiki kitakuwa mkombozi kuweza kutufichia siri zetu sisi wana TAG. Kwa hiyo tungetamani ikiwezekana tukitumie kiwanda hiki kwa ajili ya kutunza usiri wa shughuli zetu na nyaraka zetu za kanisa. Jambo la tatu ni kutoa huduma bora ya uchapishaji kwa makanisa mengine, taasisi na watu binafsi. Tunawakaribisha idara, taasisi, watu binafsi, waandishi wa vitabu na majarida au machapisho mbalimbali kutumia huduma zetu bora, tunasema bora, za uchapishaji wa kiwanda chetu kilichopewa jina Revival Publishing House. Pendwa Askofu, mwisho ni tunakushukuru wewe binafsi na kamati yako ya utendaji kwa maono makubwa na mwongozo uliotusaidia kutekeleza maono haya makubwa. Utekelezaji wa maono haya haukuwa jambo rahisi, lakini umetukuza, yani kutuinua kwa maana, na kutuongezea uthubutu wa kumwamini Mungu kwa mambo makubwa. Ndugu zangu, ilikuwa ni swala la kuthubutu, sio swala la kusema kwamba kiwanda kipo. Hapana, tumefanya kuthubutu. Sisi tuna msemo wetu, tunasema kuna mama ambaye tukiamua tunafanya kujilipua. Kwa hii ilikuwa ni swala la kujilipua, na tunamshukuru Mungu. Mungu ametusaidia katika, na hii imetokana na maono na maongozi ya Baba Askofu wetu mkuu. Naomba tumpe Yesu makofi kwa kuwa na kiongozi mwenye maono makubwa ambaye anatupa sisi watendaji kazi wake kuthubutu kuweza kutekeleza mambo ambayo yameainishwa katika mpango wetu. Hii ni awamu ya kwanza kama nilivyosema ya maono ya kuanza kiwanda kikubwa kilichokusudiwa. Tunamwamini Mungu kutusaidia kutekeleza kwa ukamilifu wake. Baada ya kusema hayo, Askofu, nafikiri mengine tutasema kule tukifika. Naomba niwakilishe taarifa hii ya uzinduzi wa kiwanda hiki, na tutakuomba basi ufike ukaweza kukizindua kiwanda hiki. Asante sana Askofu kwa kutupa nafasi hii idara.
Hongereni sana idara ya elimu, hongera Baba Askofu. Na niwaombe sasa wajumbe wa halmashauri kuu, naomba tuungane na Baba Askofu Mkuu.
Tangaza na NYTV kwa habari mbalimbali, matangazo ya kanisa, matangazo ya huduma, matangazo ya biashara na chochote ambacho unatamani Watanzania wakijue. Tangaza na NYTV, kituo bora cha matangazo. Tupo Tegeta Nyuki. Kwa mawasiliano zaidi tupigie
0712 45 52 52 au 0688 13 19 14.
NYTV, kituo bora cha matangazo.
Na 500. Jambo moja lililofanya Reformation kuwezekana ni machapisho, kwa sababu zile thesis au maandiko 95 ya Martin Luther, yale maandiko 95 aliyapeleka kwenye publishing houses, na publishing houses zikatoa yale maandiko, na yale maandiko yakaenea Ulaya yote, na ndipo watu wakaanza sasa kueneza kwamba wokovu unapatikana kwa neema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ili uweze kuwa imara lazima ukae kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo neno pekee linatosha. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini hatuwezi kutegemea tu makuhani kusimama kule mbele na kutoa huduma. Pale ndio mwanzo wa imani yetu ya priesthood of all believers. Yaani kila muamini anaweza kuwa mtumishi na kila muamini anaweza kuwa chombo cha Mungu na akatumiwa na nani jamani? Na Mungu. Na Mungu. Kwa hiyo wokovu kwa njia ya neema, neno la Mungu ndiyo msingi wa imani na sio mapokeo ya madhehebu na sio mapokeo ya dini. Lakini pia kwamba tunaweza sisi wote kuwa watumishi wa Mungu na kutumika katika nyumba ya nani jamani? Ya Mungu. Akachapisha yakasambaa. Na hilo vuguvugu hilo ndio hatimaye mwaka 1901 na mwaka 1905 hilo wimbi lilipoendelea ndio likazaa uamsho wa Kipentekoste. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa hapo katikati kuna mambo mengi, lakini mwishowe ndio hatimaye Upentekoste ukazaliwa katika hilo hilo wimbi lilipoendelea. Maana watu waliporudi kwenye neno, kwa sababu mnakumbuka kwamba hata Mwalimu Pelham aliwaambia nini wanafunzi pale Topeka, Arkansas? Pale Arkansas akawaambia kwamba mimi naondoka na kwenda kwenye huduma, nataka msome kitabu cha Matendo ya Mitume, Sola Scriptura, kwamba neno pekee linatosha. Jamani, Bwana asifiwe. Wakasoma neno, na waliposoma neno na waseme kwa nini Roho Mtakatifu anakujaje, au nini ishara ya kujazwa Roho Mtakatifu? Ndio ilikuwa mtihani aliopewa wanafunzi. Nini ishara ya kujazwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Na waliposoma wote wakasema kwamba ishara ya kujazwa na Roho Mtakatifu ni kunena kwa nini? Kwa lugha. Bwana asifiwe. Ndio Agnes Ozman usiku wa kuamkia mwaka 1901 wakati wanasubiri ule mwaka mpya akapiga magoti akasema, jamani, mimi nataka nipokee huyo Roho na ninene kwa nini? Kwa lugha. Akasema sisi tutakuwekaje mikono wakati hatujajazwa? Akasema nyie niwekeni tu. Maana walipowekewa mikono hata pale Efeso wakajaa wakanena. Jamani, haleluya. Wakamwekea Agnes mikono akanena. Hilo wimbi likaendelea mpaka Azusa mwaka 1905, hatimaye mwaka 1914 ndipo sasa wale walioshukiwa na Roho tangu mwaka 1905 kila mmoja ameanzisha kibanda chake mahali Cha Upentekoste, cha Upentekoste, cha Upentekoste, cha Upentekoste kila mahali. Wakasema jamani, kila mmoja akikaa peke yake tutakufa. Umoja ni nguvu. Ndio wakakutana sasa Arkansas. Kwenye state ya Arkansas. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Asante Bwana, ni wewe tu ninashukuru. Wanipa nguvu, hata nikichoka, ni wewe tu ninashukuru. Oh Bwana,
Wale tuliokuwa nao kule wako wapi? Njooni hapa tumalizie sasa. Wenzetu walikaa huku nje. Ile nani yangu, karatasi yangu iko wapi? Jamani, Bwana asifiwe. Nasikitika kwamba mkuweza kuingia huko ndani, lakini sisi tumetoka ili kuwapisha ninyi na ninyi muingie muone. Tumepata nafasi ya kuweka wakfu kiwanda, mashine kubwa ya uchapishaji. Tumeweka wakfu mashine ya perfect binder, mashine ya stitching, mashine ya lamination. Tumeweka wakfu kompyuta na mashine ya kukatia, na tumeona kiwanda kikifanya kazi, na tumepewa zawadi jarida hili la CBC limechapwa hapo ndani, na tumepewa zawadi jarida hili la idara ya elimu limechapwa hapa ndani, na tumepewa zawadi pia kalenda imechapwa hapo ndani, na kitabu kile kiko hapa, hiki hapa. Nimepewa zawadi pia kitabu hiki hapa kimechapishwa hapo ndani. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hatua hii ambayo Mungu ametuwezesha kufika. Napenda tu niseme hivi, maaskofu na wajumbe wa halmashauri kuu na sisi sote ambao tuko hapa, katika historia ya dunia hii tunayoishi sasa, mashine ya kwanza ya uchapishaji iligunduliwa na kuanza kazi rasmi mwaka 1400 Ujerumani, ambayo mgunduzi wake ni ndugu yetu Jonathan Gutenberg. Huyo ndio aligundua uchapishaji, na kitabu cha kwanza kuchapishwa mwaka huo kilikuwa ni Biblia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni Biblia. Na mnakumbuka kwamba hiyo ilileta mapinduzi makubwa sana. Kugundulika kwa mashine ya kisasa ya uchapishaji ilileta mapinduzi makubwa sana katika Ukristo duniani, kwa sababu sasa wanadamu wa dunia waliweza kusoma Biblia wao wenyewe kwa kuwa nazo wao wenyewe. Maana katika mfumo ule wa zamani isingekuwa rahisi mtu kuoni Biblia na kuwa nayo yeye mwenyewe. Kwa hiyo walikaa nayo wale makuhani tu, na watu wakasoma na kusomewa. Lakini mnakumbuka mwaka 1517 ndio ilitokea Reformation. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwanzoni mwa mwaka wa 500 mnakumbuka Martin Luther, thesis zile 95 alizoziandika, na msingi wa yale maandiko yote ya Martin Luther ilikuwa moja, wokovu ni kwa neema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni kwa njia ya imani. Kwa njia ya nini jamani? Ya imani, ni kwa neema ya Mungu. Na msingi wa thesis zote 95 zile ilikuwa ni kwamba kila muamini anaweza kuwa mtumishi. Kila muamini anaweza kuwa nini jamani? Mtumishi wa Mungu, na akatumiwa na nani? Na Mungu. Sio lazima makuhani tu, sio lazima watu rasmi tu ndio wanaweza kutumiwa na Mungu. Yaani priesthood of all believers ndio ilianzia pale. Alafu msingi wa andiko lake la tatu ilikuwa ni kuhusu swala zima la neno la Mungu linatosha. Jamani, Bwana asifiwe. Kuwa msingi wa nini jamani? Wa imani na fundisho, sio mapokeo ya madhehebu, sio mapokeo ya dini. Na yale mambo na zile thesis zile zikafika kwenye printing press. Jamani, Bwana asifiwe. Na machapisho yale yakachapishwa yakaenea dunia nzima. Na kule kuenea kwa machapisho dunia nzima ndiko kukachochea moto wa Reformation, matengenezo ya kanisa dunia nzima na mabadiliko ya kanisa dunia nzima. Jamani, haleluya. Na ule moto ule, kwa hiyo printing press, publishing house ndio iliyosambaza Reformation duniani na kuchochea Reformation duniani. Jamani, haleluya. Maana yale maandiko yaliandikwa na watu wakajisomea wenyewe, na lile wimbi likaendelea likaendelea mpaka mwaka 1900, usiku wa kuamkia mwaka 1901, mwalimu pale Topeka, pale Kansas pale anawaambia anakwenda huyu Parham kwenye chuo kile. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anakwenda huko anawaambia wenzake, anasema sasa nataka wanafunzi msome Biblia, na kutoka kwenye Biblia mtuambie kwamba mmeona nini matokeo ya mtu kujazwa na Roho Mtakatifu. Huo msingi wa kuambia someni Biblia alafu muone matokeo ulianzia kule kwenye mwaka wa 1500. Jamani, haleluya. Na wale wakasoma wakagundua kwamba kumbe msingi wa ujazo wa Roho au matokeo kujaza kwa Roho ni kunena kwa nini jamani? Kunena kwa lugha mpya. Na mwaka huo sasa ile jioni yake imefika kupokea mwaka mpya 1901, wakiwa kwenye ibada kusubiri mwaka mpya, mama yule Agnes Ozman akasema, jamani, sasa mimi naomba mniwekee mikono nifanye nini? Nijazwe. Yule mama akasema, sisi hatujajazwa, wale wengine wale wakiwepo na mwalimu mwenyewe, si hatujajazwa, tutakuwekaje mikono wewe Agnes? Akasema, nyie niwekeeni tu mikono mimi nijazwe. Walipomwekea mikono, Mungu bariki kweli, Roho akashuka. Mama akanena kwa nini? Akanena kwa lugha. Jamani, haleluya. Aliponena kwa lugha ndio pale wimbi likaanza pale mpaka mwaka 1005 Azusa Street. Lile wimbi likaenea mpaka majimbo yote Texas wapi, mpaka ikafika kule Azusa Street. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. William Seymour mnafahamu, na yeye ana historia yake ambayo hatuna muda hapa kuieleza. Azusa Street pale Roho anashuka. Baadaye lile wimbi kutoka mwaka ule lilidumu kwa miaka 14. Lile wimbi likaendelea likaendelea. Baadaye kukawa na makanisa ya Kipentekoste yamesambaa kila mahali. Makanisa ya Kipentekoste, kila mtu kibanda chake pale, kibanda chake pale, kibanda chake pale, cha dhehebu lake pale. Mwisho akasema, jamani, mbona tumetawanyika mno? Kila mtu kuwa peke yake tutakufa. Kwa nini tusitafute kuungana? Jamani, haleluya. Ndio wakakutana sasa kule Arkansas mwaka 1914. Walikuwa kama 300 tu hivi.
Walipokutana pale Arkansas, ndipo akasema kweli tuungane, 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 tuungane. Mtu ambaye anataka kujitenga na wenzake huyo ni mshamba. Watu walijitenga wakashindwa. Kaa humu TAG uko salama. Jamani, haleluya. Mwambie mwenzako acha ushamba, unataka kujitenga kwenda wapi? Wenzako walishajaribu hiyo ikawashinda. Wewe kaa humu uko salama. Bwana asifiwe. Unataka kutoka TAG uende wapi? Acha ushamba. Bwana asifiwe. Ndio akasema basi tujiite Assemblies of God. Assemblies of God ikafanya nini? Wakasema sasa Assemblies of God ilipozaliwa, tutasambazaje huu Pentekoste haraka duniani? Ndipo pale pale mwaka huo huo wakaanzisha Gospel Publishing nini jamani? House. Na Gospel Publishing House wakasema Martin Luther alitumia machapisho kuchapisha yale mambo na kuyasambaza haraka. Na hiki tulichopokea sisi ni reformation juu ya reformation. Nasema ni reformation juu ya reformation. Ni matengenezo juu ya matengenezo. Ili tuyasambaze haya, lazima Gospel Publishing House ianze. Na mwaka huo huo Gospel Publishing House ikaanza. Jamani, haleluya. Na Gospel Publishing House ndiyo ikawa sasa chombo cha machapisho kikuu cha Wapentekoste duniani. Na machapisho yakaenda dunia nzima. Na leo Pentekoste tunakaribia watu bilioni 1 duniani. Jamani, haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi sana kwa Upentekoste wetu. Sasa na sisi kwa neema ya Mungu, ndio maana mpango huu wa moto wa uamsho ukasema kwamba ili uamsho huu usambae haraka kila mahali, lazima tuwe na maono yale yale ya enzi zile. Jamani, haleluya. Na yale yale ya Assemblies of God, yale yale, tuwe na kiwanda chetu wenyewe. Bwana asifiwe sana, cha uchapishaji. Kwa hiyo mwanzo wa safari tumeuona, kitazidi kuongezwa na kuongezwa na kuongezwa mpaka liwe lidude likubwa sana. Na kupitia kiwanda hiki jamani, injili ya Yesu itasambaa kwa machapisho. Na kupitia kiwanda hiki jamani, kanisa la Yesu litajengwa kwa mafundisho na kwa kuimarishwa kwa mafundisho. Na kupitia kiwanda hiki jamani, imani ya Upentekoste italindwa. Na kupitia kiwanda hiki jamani, watumishi wa Bwana na wapakwa mafuta wa Bwana watanolewa. Nasema watanolewa. Na kupitia kiwanda hiki jamani, machapisho mbalimbali ya burudani na faraja na amani, zikiwepo nyimbo za uzima tele na nyimbo mbalimbali za mziki na uimbaji zitachapishwa, na mziki wetu utakuwa jamani, haleluya. Na kupitia kiwanda hiki pia hata shughuli zetu mbalimbali za machapisho ya kanisa la Bwana zitaboreshwa na siri zetu zitalindwa na kutunzwa, badala ya kupeleka mwalo mwalo, yani nje nje huko kwa watu wasiojulikana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana idara ya elimu kwa kutimiza maono haya ya kanisa la nchi. Jamani, haleluya. Na mimi nawapongeza wajumbe wa halmashauri kuu kwa kusimamia utoaji mafungu ya 10, sadaka, chagizo. Utoaji ule ndio unatuwezesha kufanya mambo kama haya. Basi naomba sana kila mmoja wenu sasa, hebu tukitumie kiwanda chetu. Jamani, haleluya. Asiyependa vya kwao ni mtumwa. Hebu mwambie mwenzako, ondokana na utumwa wewe. Pokea uzalendo. Basi Mungu aibariki Revival Publishing House. Mungu aibariki TAG. Mungu awabariki wafanyakazi hawa. Na Mungu aibariki idara ya elimu. Nawatakia baraza jema maalum la waangalizi. Amen.
Wajumbe wanaotaka Kuingia kuangalia, tunaomba waingie wachache wachache.
Unaangalia NYTV. Karibu sana, vipindi ni vingi, bandika bandoa. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri yanayoanza tarehe 1 ya mwezi wa 9. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia tuna kipindi kizuri cha mahusiano. Tutakuwa na walimu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NYTV, kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto mpaka watu wazima na tiba yake. Lakini kama haitoshi, kuna vipindi maalum vinakuja kwa umaalumu wake. Ni wapi? Ni NYTV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. NYTV, kituo bora cha matangazo.